Katika Shuara Allah subhanahu wa ta'ala anasema nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Qur'ani hii ameteremka nayo, amekabidhiwa amana hii tukufu kabisa, dhima hii nzito kabisa, aliyeteremka nayo kutoka mbinguni kukuletea weye Muhammad si mwingine ni yule ambaye ni roho mwaminifu. Rabbil alamin ya Rabb, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. إلهي إلهي لا لي سواك ولا أريد لي سواك. إلهي لا لي سواك ولا أريد لي سواك. لما علمت بأن قلبي فارغ ممن سواك ملأته بهداك وملأت كلي منك حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, inna khutbatana al-yawma khutbatun adhimatun walima la. Hakika ya khutba yetu ya leo ni khutba nzito kabisa, ni khutba tukufu kabisa, ni khutba adhimu kabisa, walima la. Na kwa nini isiwe khutba nzito kabisa? Na kwa nini isiwe khutba tukufu kabisa? Na kwa nini isiwe khutba adhimu kabisa wakati anwani yake inatuambia taarraf bikabiri almalaikati Jibril alayhi salam, mjue na mtambue mkuu wa malaika Jibril alayhi assalam. Nahnu alyawm naishu ma'a shakhsiyya adhima. Leo hii tutaishi na personality iliyo kubwa kabisa, iliyo nzito kabisa, iliyo ya aina yake kabisa. Innana alyawma sanaishu ma'a safiri al-anbiya'i wa kabiri umanai wahyi as-samai Jibril, muallimu sayyidina Muhammad wa sahibu rasulina Muhammad wa rafiqu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tutaishi na yule balozi aliyedumu kuwa balozi milele na milele, balozi wa Allah kwa mitume wake wote na kwa manabii wake wote. Katika umaarufu wake na umashuhuri wake anafahamika kwa jina la Safiru al-Anbiya, balozi wa Allah kwa manabii na mitume, wa kabiru umanai wahyi samaa, na ndio mkuu wa protokali zote za huko mbinguni, mpangaji na mpanguaji wa safu za malaikatur Rahman mbinguni kote. Huyo ndio malaika ambaye ndiye anayetamba mbinguni kote na hata huku ardhini. Innahu rasulullahi ad-daim, huyo ndiye mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume na manabii wake, tena ni mjumbe pekee aliyedumu min Adama alayhi salam ila Muhammadin alayhi salatu wassalam. Tokea Nabii Adam anatumwa, huyo ndio balozi wa Allah kwa Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa Mtume Muhammad, rafiki wa Mtume Muhammad, mwambata wa Mtume Muhammad, ndiye aliyekaa katika gharu al-Hira na kumuongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, khutba hii nimeleta kwenu kwa sababu niliwahi kuahidi na sasa sina sababu ya kutotekeleza ahadi zangu. Namwomba Allah aniwafikishe kuiweza kuifikisha khutba hii kwa hamasa na uelewa na taufiki ya hali ya juu kutoka kwake. Ikhwata al-Islami wal iman, walikay nafahama al-khutbata fahman daqiqan, ismahu li an uqaddima lakum hadha an-namudhaj, na ili tuweze kuielewa vizuri, kuifahamu vyema kabisa khutba yetu hii, tena kuielewa kwa undani kabisa, ninawaomba sasa mniruhusu niweze kukupatieni nukta kadhaa zitakazotawala na zitakazotokana na khutba yetu ya leo. An-nukta al-ula, nukta ya kwanza kabisa leo hii tutafahamu ismuhu, jina lake. An-nukta athania, ama nukta ya pili, maana ismihi, nini maana ya jina lake hilo. Nukta ya tatu, laqabuhu, laqabu yake, majina yake mengineo, nickname yake kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama nukta ya tano, dhikru ismihi fil Qur'ani al-Karim, kutajwa jina lake wazi wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Ama nukta ya tano, wadhifatuhu, kazi yake kuu, wadhifa wake. Ama nukta ya sita, khiyaratuhu min jami'i almalaika, utukufu wake, ubora wake kuliko malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya saba, khashyatuhu min rabbihi wa maulah, namna gani anavyomwogopa na kumnyenyekea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na nukta ya nane, jamaluhu, uzuri wake. Na nukta ya tisa, adhamatuhu wa hajmuhu, ukubwa wake, utukufu wake, upana wake, upawa wake na ukubwa wa mwili wake. Nukta ya 10 na mwisho, wasfuhu wa awsafuhu, wasfu yake na wasifu wake. Waislamu, khutba hii sina papara nayo, hivyo na wewe usiwe na papara nayo. Tutaishi nayo akipenda Allah takriban Ijumaa 2 hadi 3. Amma ismuhu fahuwa ma'rufun wa mashhurun, qalu ata'rifunahu qulna na'am wa hal yakhfa al-qamar. Jina lake ndugu zangu inafahamika, ni maarufu mno na ni mashuhuri mno. Walisema, je, mnamjua? Tukasema ndio, tunamjua. Na toka lini mwezi unaweza ukajificha? Ni maarufu kuliko mwezi na nyota, ni maarufu kuliko hata jua. Innahu Jibril alayhi salam. Ma maana ismihi? Ma maana Jibril? Nini maana ya neno la Jibril? Wanawachuoni, neno hili jina lake umeigawanya katika maneno makuu mawili, Jibri alafu il. Wanasema Jibri ni mja, alafu il ni Allah. Manake Jibril Abdullah, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yamekuja katika kitabu cha Fathul Majid Sharhu Kitabi Tauhid, taalif ya Abdurrahman ibn al-Hasan Al Sheikh, ukurasa 225. Na hili pia amelipokea warawa dhalika Ibn Jarir wa ghayruhu an Ali ibn al-Husayn. Na Ibn Jarir at-Tabari, al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari na wengine wengi wamepokea kwa namna hiyo pia kwamba jina lake anaitwa Jibril na maana ya jina lake ni Abdullah, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alqabuhu ay alqabu Jibril, majina yake mengine, alqabu zake, laqab zake, nickname yake ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu imemwita tena kwa jina lingine na laqab nyingine, anaitwa Ar-Ruh, roho. Lakini pia Qur'ani imemwita Ar-Ruhu Al-Amin, roho muaminifu. Katika Shuara Allah subhanahu wa ta'ala anasema nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Qur'ani hii ameteremka nayo, amekabidhiwa amana hii tukufu kabisa, dhima hii nzito kabisa, aliyeteremka nayo kutoka mbinguni kukuletea weye Muhammad si mwingine ni yule ambaye ni roho muaminifu. Ash-Shu'ara. Lakini pia Qur'ani imemwita Roho Mtakatifu Ruhul Qudus. Qul nazzalahu Ruhul Qudus, sema ameiteremsha Qur'ani hii kwako roho iliyotakasika. Waislamu, Allah pia amemwita ni roho iliyotoka kwake. Katika Maryam aya nambari 17 Allah anasema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Bi Maryam tukamtumia, tukampelekea roho yetu. Kusema roho yangu haina maana kwamba Allah ana roho, bali hii ni kama unaposema nyumba yangu, yani roho itokanayo kwangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni jina ndani ya Qur'ani tukufu katika majina na ni laqab katika alqab za Sayyiduna Jibril alayhi salam, wala hili si Ukristo. Maana Waislamu wakisikia Roho Mtakatifu najua mambo ya Biblia hayo, kumbe ni Qur'ani pia inathibitisha jina hilo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa. Kumbuka siku ambayo Roho Takatifu atakaposimama na malaika wote wakiwa safu, wamepanga gwaride lao kisawasawa kabisa katika ardhul mahshar, ardhi ya Kiyama. Katika Suratul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwa hiyo haya ni majina mengineo na ni alqab nyingine kabisa za Sayyiduna Jibril alayhi salam. ولماذا سمي بالروح؟ سمي بالروح لأن النفوس تحيا به وبالوحي الذي جاء إلى الأنبياء والمرسلين كما تحيا به الأرواح. Ameitwa roho kwa sababu ujumbe aliopewa, wahi alioteremsha kwa Nabii Adam nabii wa kwanza, na kwa Mtume Nuh, mtume wa kwanza, mpaka kwa nabii wa mwisho na mtume wa mwisho, Mtume Muhammad. Mafundisho haya, wahi zote hizi, kwa kuwa zinahuisha roho za watu na nafsi zao, akaitwa roho kwa sababu ya hiyo. Na hii ni moja katika aqwali za wanawachuoni wa Kiislamu. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, kam marra dhukira ismuhu sarahatan fil Qur'ani al-Karim, mara ngapi jina lake limepata kutajwa wazi wazi kabisa kinaga ubaga ndani ya Qur'ani tukufu. Laqad jaa ismuhu fil Qur'ani al-Karim thalatha. Katika Suratul Baqara jina lake limekuja mara mbili, na katika Suratul Tahrim jina lake limekuja mara moja wazi wazi kabisa kwa jina la Jibril. Waislamu, na mara tatu hizi yatosha kabisa kuwa ni fakhri kwake yeye malaika huyo. Kwa nini? Tangalia namna Allah alivyomtukuza, namna Allah alivyomuelezea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walimuuliza Mayahudi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam suali moja: man waliyuka ya Muhammadu min malaikati rrahman, ni yupi kipenzi chako? Ni yupi wa karibu wako? Ni yupi sahiba wako? Ni yupi anayewasiliana nawe? Ni yupi anayekuletea ufunuo na wahyi katika malaika wa Allah, ewe Muhammad? Mtume akajibu akasema, waliyi Jibril, kipenzi changu, ndugu yangu, mwambata wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu, kiongozi wangu, anayeniteremshia ufunuo na wahyi kutoka kwa Mola wangu si mwingine isipokuwa ni Jibril alayhi salam. Waliposikia hivyo, kwa upumbavu wao, narudia kwa msisitizo na kwa herufi kubwa, kwa upumbavu wao, ati wakatamka maneno ya kijinga kabisa, ati wakitaka ligi na mvutano na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walisema nini na utoto wa aina gani waliouleta mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri mpaka Qur'ani sura ya pili Al-Baqara 98, 97, 98 kuingilia kati. Yapi yalikuwa, ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Jina la Jibril alayhi salam limetajwa wazi wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu mara tatu ndani ya sura mbili. Al-Baqara ametajwa mara mbili katika aya nambari 97 hadi 98, pale ambapo Mayahudi walipomuuliza Mtume Muhammad, yupi kipenzi chako? Naye akajibu ni Jibril alayhi salam. Wakajaribu kuleta kaligi kadogo na utoto wa hali ya juu, maana vitu vingine ukisema unavishindania vinaonyesha uwezo wako mdogo kabisa wa kufikiri na utoto wako.
Na ndio maana ninawaita kwamba ni mambo ya kijinga kabisa walipoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Jibril ndiye anayeniletea mimi wahyi, na wao ndipo walipoanza kumponda Jibril na wakasema kuanzia hivi leo adui wetu nambari moja ni malaikatu Jibril, nasi kipenzi chetu wakasema anna aduwana al-akbar huwa Jibril wa anna Mikaila huwa waliyun lana. Adui wetu mkubwa wa kwanza sisi ni Jibril, na kipenzi chetu na sisi tunajichagulia mapema kabisa ni Mikail. Kwa nini? Wakatoa sababu zao mbili na illa zao mbili. Kwa kuwa yeye ndiye anayekuletea wahi, tumejenga uadui na yeye. Lakini la pili, Jibril kumbe kwa mujibu wa wao, na Ijumaa ijayo nitawathibitishia hilo biidhni Rahman, Allah aliwafikishe mimi na nyinyi. Kumbe Jibril ndio msimamizi wa operesheni zote za uangamizi duniani. Operesheni angamiza anazisimamia Jibril alayhi salam. Ndege zimegongana angani, kazi ya Jibril alayhi salam. Ndege imepotea, Jibril kaipoteza katika mbawa zake. Bahari imeangamiza watu, tsunami imekuja, Jibril kapewa amri kufanya hivyo. Majumba magorofa yanaporomoka, Jibril ndio mwongozaji wa operesheni hiyo. Na msisahau ya kuwa vijiji 7 katika zama za Nabiyullahi Lut alayhi salam, Jibril ndio aliyobeba kwa mbawa moja katika mbawa zake. Katumia bawa moja katika mbawa zake 600 kubeba vijiji 7 vya Nabiyullahi, vya watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salam, na kuvifanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Kwa haya mawili, huyu ni nuksi, hatumtaki tena kuanzia leo. Lakini Mikail kwa sababu ndio anaisimamia mvua, mvua inayotuletea chakula, hazina ya riziki kapewa yeye kwa amri ya Allah. Ataambiwa mwaka huu muongezee Sheikh Kishki kipato, anaambiwa mtu fulani muongezee, mtu fulani mpunguzie. Huyu ndo mambo yake mazuri, huyu tuna maslahi naye, yule mwingine hatumtaki. Sikiliza Allah alivyojibu katika 97 98 Al-Baqara. Allah anasema قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Sema ewe Muhammad, na waambie ya kuwa aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ambayo inathibitisha yaliyokuwa kabla yake, na ni uongofu na ni bishara njema kabisa kwa waumini. Sikiliza Allah anavyoendelea sasa hapa. Allah akaamua kununua ugomvi mwenyewe na kutangaza ya kuwa atakayetangaza mapenzi na Jibril ametangaza mapenzi na mimi, na atakayetangaza uadui na Jibril huyo ametangaza uadui na mimi. Ndipo Allah akasema man kana aduwan lillahi wa malaikatihi Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Aliyekuwa adui wa Allah na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, basi hakika ya Allah ni adui wa makafiri. Waislamu, bado tu hamjatambua uzito na umuhimu wa kiumbe huyu. Kitendo cha Mayahudi kutangaza adui wetu, mbaya wetu, nuksi wetu ni Jibril, Allah anawaambia atakayetengeneza mazingira ya uadui kwake yeye Allah na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, basi wafahamu ya kuwa hao ni maadui wa Allah na Allah ni adui wao hao makafiri. Waislamu, hizi ni aya mbili katika aya zilizoweka wazi wazi kabisa jina la Jibril alayhi assalam. Leo hii mimi nitaishia katika majina yake tu. Tuchukue jina lake lilipotajwa kwa mara ya tatu katika suratu At-Tahrim, na hapo pia utakuja kugundua namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyomkubali na anavyompenda malaika huyu mtukufu kabisa. Waislamu, katika suratu At-Tahrim aya nambari 4, pindi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoa siri miongoni mwa siri zake kuambia wake zake wawili. Aya ni maarufu sana. Ukianza aya nambari 3, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Kumbuka na kumbukeni pindi mtume alipowapa siri katika siri zake baadhi ya wake zake. Waislamu, aliwapa siri ipi? Aliwaambia, mke wangu Safia, mke mwenzenu, nitamwacha. Na wanawake mara nyingi wanapenda hilo. Hakuna jambo ambalo wanalipenda duniani ukimpa habari kwamba mke mwenzako nitamwacha. Basi hii ni Idi na sikukuu kubwa kabisa kwake. Na hii ni katika kisa cha asali. Bibi huyu mke wa Mtume Muhammad, mwanamke mtiifu, alikuwa Mtume akiwazungukia wake zake alikuwa na tabia ya kumwekea asali original kabisa. Na Mtume alikuwa anapenda asali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapitia kila siku wake zake wote kuwajulia hali, na yule ambaye ndiye mwisho kulala kwake zamu yake ndiye anamfanya kuwa wa mwisho, kwa sababu akishaingia hatoki tena mpaka kesho yake. Kwa hiyo anapowapitia, riwaya inaonyesha alikuwa hafanyi tendo la ndoa na mke wake hata mmoja. Kwa nini? Hii ni haki ya mwingine, na nyinyi mliooa angalieni hilo. Unajua kabisa zamu yangu leo ni usiku kwa bi fulani, Na wanawake wa sasa walivyo, ukibugi step ukasema wacha nikamjulie hali, sijamuona tokea jana, anaitumia nafasi hiyo hiyo. Na wenyewe wana lugha zao, mimi sitaki kuitaja mimbarini, kwamba huyu kashafika kwangu na leo usiku atakwenda kulala kwa mwenzangu, lazima nimkamue, kwani amekuwa mafuta. Msiwafanye jamani kama mafuta ya alizeti. Usikubali kukamuliwa wewe mwanaume, kwa sababu zamu sio ya kwake. Kwa Mtume alikuwa anawajulia hali, kama kula asali, vitu vingine, kisha anakwenda kwa yule ambaye ndiye wa mwisho kulala kwake. Kwa Safia alikuwa akimpatia asali, wale wengine wakaona wivu, badala ya kushindana na wao wakatafuta asali na manjonjo mengine na mahanjumati na mahalati, ili kila mmoja aendelee kumshika kumtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mwenzake. Wakamtengenezea mazingira bibi, sikilizeni, yule kazidi asali asali asali, anapata kichwa. Mtume akitoka kwake tu, akifika kwako ziba mdomo. Mtume, toka wapi? Mbona mdomo wako unanuka? Jamani, angalieni vituko. Mbona mdomo una harufu? Ili mtume ajisikie kila kitoka kwa mkewe yule, kitu anachompa kumbe kina harufu mbaya, kina wakera wengine. Kisa kirefu sana Waislamu. Na hivi ni katika mambo binafsi ya mtume nyumbani kwake, na yaonyesha mtume anaweza kukosea katika mambo yake ya nyumbani kama binadamu, lakini mambo ya da'wa hakosei hata kidogo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakosei katika da'wa, hakosei katika mafundisho, hakosei katika kuongoza. Akiwa nyumbani kwake, mambo mengine kama binadamu anaweza kafanya. Waislamu akawapa kwamba mimi nitamwacha, wakavujisha ile siri. Mtume akawafuata, wakamwambia man ambaka hadha, umejuaje wewe habari hizi? Akasema ambaani al-alimu al-khabir, Jibril ameniletea taarifa, amenieleza Allah mjuzi mwenye elimu ya hali ya juu amenifahamisha ya kuwa ile siri uliyoitoa umekwisha ifichua wake zako hawa. Ndipo inateremka in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kama nyinyi wawili hawa wake wa mtume hamkutubia kwa Allah na nyoyo zenu zimekwisha elekea huko huko, mnafurahia hayo ya mwenzenu kuachwa, ya kutokea fitna, ya kubomoka kwa nyumba, hampendi umoja, hampendi mshikamano, basi mfahamu ya kuwa na mkasaidiana dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mfahamu ya kuwa hakika ya Allah ndiye kipenzi chake Mtume Muhammad. Allah anasema yeye ndio kipenzi cha Mtume Muhammad, ya kwanza hiyo. Wa Jibril, na Jibril pia ni kipenzi cha Mtume Muhammad, na waumini waliowema pia ni vipenzi vya Mtume Muhammad, na malaika wengine pia wataungana nao na kuwasaidia dhidi yenu. Waislamu, aya hii ndio aya ya tatu katika aya tatu zilizotaja jina la Jibril alayhi salam wazi wazi kinaga ubaga ndani ya Qur'ani tukufu. Suali sasa, hawa wake wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walivujisha siri ya Mtume Muhammad, ikateremka aya nambari Nne katika tahrimu wakapewa onyo, angalizo kwamba wasipojirudi, wasipotubia, wasipoachana na hayo, wasipoelemea katika hili, wafahamu ya kuwa hawatomweza Mtume Muhammad, kwani Allah ni kipenzi chake na Jibril katajwa kwa mara ya tatu ni kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni akina nani hao wake wawili wa Mtume Muhammad? Binani na binani hao wawili, na kwa nini walifanya hivyo, na kipi hasa kilichotokea, na yapi yaliyojiri baada ya hapo? Ila aljum'ati alqadimati insha almaula jalla fi ula, insha Allah hadi Ijumaa ijayo. Allah tupe tawfiki mimi na wewe. Allahumma unsur alislam walmuslimin, Allahumma a'izz alislam walmuslimin, wa adhill ash-shirka walmushrikin, wa adhill al-kufra walkafirin, wa adhill an-nifaqa walmunafiqin, wa adhill as-sihra was-sahirin, wa adhill al-hasada walhasidin, وأذل العين والعائنين، وأذل الفساد والمفسدين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعلى رسولك وعلى مصطفاك وعلى حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم